Mambo vipi mtazamaji wa Mawanja Online TV? Unajua katika maisha kila mmoja na namna yake ya kuweza kutafuta pesa na kila mmoja na namna yake ya kuhakikisha anafikia malengo yake. Inawezekana wewe malengo yako ni kuajiriwa, ufanye kazi nzuri zaidi, umfurahishe aliyokuajiri, akuongezee mshahara na mwisho wa siku upate kipato kikubwa zaidi ama mshahara mkubwa zaidi na kufanikisha ndoto zako kadha wa kadha ambazo zipo. Mwingine ndoto zake anatamani yeye ndo awe mwajiri sasa, kuajiri watu wengine. Lakini katika kuajiri kuna mambo mengi sana. Unawezekana ukaamua kubuni kitu, labda ni biashara yako yoyote ile, na hiyo biashara itahitaji wafanyakazi, nguvu kazi. Hiyo nguvu kazi ndio inawezekana ndio yeye ambaye ametaka kuajiriwa. Sasa leo nimekutana mmoja kati ya wajasiriamali wakubwa sana Tanzania ambaye yeye ameanza tofauti kidogo na vijana wengine wa Kitanzania. Atatuambia jina lake ni nani, anafanya nini hasa. Mimi nimeona kwamba kitu cha pekee zaidi ni kwamba amebuni biashara mimi naita jiko linalotembea. Yeye mwenyewe atatuambia mwenyewe kitaalamu inaitwaje, maana anafanya biashara yake ikiwa kwenye gari. Naam, na kuna kila kitu ndani ya hiyo gari. Kuna jiko, inapikwa chakula, lakini pia kuna location ametenga kwa ajili ya wateja wake kwa ajili ya kula. Of course, mimi naitwa Kaka G, Godwin Mawanja. Hii ni Mawanja Online TV. Baki nami. Huu ndo mchapo wanangu. Bwana, mambo vipi?
Poa, vipi?
Stay fresh, uko poa?
Niko poa.
Pengine mtazamaji angependa kufahamu jina lako unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Mloko Zinguma.
Okay. Na biashara yako unaifanya, maana biashara tofauti kidogo. Hii biashara yako unaona ipo kwenye gari. Kitaalamu tunahitaji
Inaitwa food truck.
inaitwa food truck.
Food truck. Yeah.
Okay. Maana yake ni kwamba nini?
Ni truck, ni kama gari ambayo inauza chakula, ambayo imetengenezwa specifically kwa ajili ya chakula.
Okay. Hii biashara umeanza lini mzee mwenzangu?
Nimeanza mwaka jana.
Oh, mwaka jana.
Yeah.
Na pengine hiyo mwaka jana ilikuwaje? Yaani wazo lilikuwa kwa vipi mpaka ukabuni biashara kama hii ambayo ipo kwenye gari? Mimi napenda kuita biashara inayotembea. Maana kwenye gari hapo unaweza ukamove popote pale ukataka mwenyewe. Ilikuwaje ukapata wazo la kufanya biashara ya aina hii?
Kwanza namshukuru Mungu kwa nafasi aliyonipa na kwa uwezo wa kuja kufanya hii biashara. Lakini ilianza kipindi kabla hata sijaingia chuo. Nilikuwa naona kwenye movie hizi trucks na watu, naona nje movie za nje hizi ambazo tunaziona kwenye movie kwamba magari yanauza chakula. Ilikuwa ni kitu cha ajabu sana. Niliona kama vile ni kitu ambacho kiko fascinating sana.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo mwisho wa siku nilivyoenda chuo nikawa najua kabisa kuna uhaba wa ajira huko mtaani, lakini nilikuwa najihusisha na mambo ya kuuza laptops, simu, na nikawa na save save hela na nini.
Ndio. Yeah.
Nilivyomaliza chuo nikakutana na mtu ambaye alinionyesha uwepesi wa kulipata hilo gari. Ni mtu ambaye anatokea nje. Lakini pia namshukuru Mungu kwamba ndugu zangu nilivyowaambia kuhusu plani yangu, wakaanza kujichanga, wakajichanga changa na nini, wakaamua ni support.
Okay.
Yeah, lakini nilianza mwenyewe, nikasave pesa mwenyewe, lakini mwisho wa siku nilivyo present idea kwa ndugu zangu, dada zangu nini na ndugu zangu kadhaa, wakaamua wani support, ndio maana nikachukua hiyo.
Okay.
Yeah.
Pengine nimeangalia biashara yako naona una wafanyakazi. Hukupata changamoto yoyote katika kutafuta wafanyakazi? Kama naona hapo kuna dada wawili hapa nadhani.
Yeah. Dada wale hao wafanyakazi ni sikupata tabu sana kuwapata kwa sababu kuna biashara nyingi ambazo za chakula ambazo zinafanyika hapa Dar.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo niliongea na watu kadhaa ambao nilikuwa najuana nao, bahati nzuri wakawa wamenipa connection na mashef.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni wataalamu kabisa, yani machef kabisa ambao wameenda shule.
Yeah, sure, wengine wamesomea na wengine wamefanya kwenye mahoteli makubwa.
Okay.
Yeah, namshukuru Mungu kwamba niliweza kuwapata na wenyewe ndio wanaweza kuniletea hadi wateja wanakuja kwa sababu ya chakula kizuri kinachopikwa na mashefu wangu.
Pengine vyakula vya aina gani ambavyo huwa mnapika hapa?
Hapa tunapika burger, tunapika pizza, kuna shawarma, kuna snacks zote na pia kuna chakula cha kawaida kama wali, pilau, na juice, cake. Yes, vitu vyote vipo.
Pengine chakula cha bei ya chini kabisa ni chakula gani?
Chips kavu
Ambazo ni shilingi ngapi?
ni 2000 tu.
Okay. Na chakula cha bei ya juu kabisa ni chakula gani?
Hapa hatuna bei sana. Labda nisije nikasema labda usiwatishe wateja.
Yeah, kwa sababu cha bei rahisi pia kipo, ambacho cha bei ya si niite bei rahisi au cha bei ya chini. Pengine una chakula ambacho kidogo pengine kimezidi kidogo.
Ni pengine aina gani? Maana mambo yapo pia, inategemea na aina ya chakula mnavyopika, material mnayotumia na nini, nguvu kazi, muda, moto, si ndo kama ni gesi ama ni nini. Kwa hiyo inaeleweka hiyo.
Naweza kusema labda ni pizza. Pizza kwamba ukichukua yote ile inakuwa tu 19,000.
Okay.
Yeah, kwa hiyo sisi hatuna bei sana.
Lakini mnauza kwa kipande pizza?
Yeah, pia kwa vipande tunauza.
Okay, kwa kipande shilingi ngapi?
Kwa kipande 3,000.
Kipande 3,000. Wow. Ni it's reasonable, yani bei yake ambayo at least ina. Anyway, pengine sasa wateja wenu hasa wa biashara yako ni wa aina gani? Ni wa Tanzania ama nje ya Tanzania ama inakuwaje?
Hapa kwa kuwa biashara ipo Mbezi Beach, kuna watu wa aina tofauti. Kuna Watanzania, kuna wageni, yes, kutoka nchi tofauti pia, lakini Watanzania ni wengi na ndo wateja wangu.
Je, wao maoni yao yakoje kwa Watanzania wanaokula chakula na wateja ambao wa nje ya Tanzania wanaokula chakula pia maoni yao yakoje?
Kwa kweli namshukuru Mungu kwamba wana appreciate na wanakubali na wanapenda chakula changu. Jinsi mashefu wangu wanavyoandaa chakula, wanapenda sana na wana appreciate sana. Yaani siwezi nikalalamika kwa hicho. Kwa kweli wateja wako wameshiba na wanakubali chakula kwa ni kizuri.
Jinsia gani sana ambayo inapenda sana chakula chako hapa? Mbona umecheka?
Amna. Amna, mimi naona wote wanakuja, wanaume na wanawake.
Lazima kuna jinsia itakuwa imezidi bwana. Hebu tuambie bwana.
Wanawake na wanaume.
Sasa mbona ulikuwa unakwama kwama hapo bwana? Unadhani kwa nini sasa wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume?
Sijui, labda wanawake wanapenda sana kuonja vyakula tofauti, na nafikiri kwa sababu mtu ukifungua sehemu wanawake wanakuja kwanza kujua kuna ladha gani ya chakula. Kuna, yes, nafikiri ndio hivyo, lakini sina uhakika. Lakini ya
Okay, sawa. Mpaka sasa hivi biashara unaionaje kwa upande wako, ugumu wake, changamoto na vitu kama hivyo?
biashara kwa sasa hivi biashara sio mbaya sana. Watu wanakuja, watu wameshaanza kupajua na watu wengine wanatoka mbali kweli wanakuja kula chakula hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, chakula kiko poa na watu wanakubali na wateja wanakuja kwa kweli.
Wanakuja wa kutosha?
Ya, wanakuja.
Sawa. Kwa hiyo hapa panaitwaje sasa, mtu pengine akitaka kufika kupafahamu na nini, ni Mbezi kwa Zena, lakini panaitwaje hapa hiyo sehemu yako au biashara yako?
Hapa panaitwa Hakuna Matata na tunapatikana hapa Mbezi Beach hapa kwa Zena. Kwa hiyo ukifika kwa Zena kuna contact zetu Instagram, kuna contact zetu pia za Facebook, wapi unaweza ukatupata. Kwa hiyo ukishapata contacts unaweza ukatucheck and then tunakuelekeza zaidi. Lakini hapa hapa kwa Zena.
Sasa Instagram ndo yapi au majina unawapataje hapa, ndo ungewaambia sasa.
Instagram tunatumia Hakuna Matata _food truck.
Okay.
Yeah.
Na Facebook,
Facebook ni Hakuna Matata.
namba ya simu labda kwa wengine ambao wataka kwa ufupi, wengine maana hawana mitandao ya kijamii, labda ashapoteza simu na nini.
Yeah. Kwa namba utanicheki kwa 0742 70 94 19.
Okay, sawa. Hapa ni Hakuna Matata. Mimi ngoja nikapiga story kidogo pia na machef pale, nione pia wananiambiaje kuhusu hii sehemu ambayo Hakuna Matata.
Haya sawa. Haya sawa sawa.
Mtazamaji, huyu ni mmoja kati ya wajasiriamali ambao nimekuambia ambao wanafanya biashara zao hapa, yuko maeneo ya Mbezi Beach kwa Zena. Uzuri ni kwamba ameshatoa mawasiliano yake, umepata kuyasikia namba yake ya simu na vitu kama hivyo. Hebu kwa sasa tukatazame pia vinavyopikwa huko, tukatazame pia nao mashefu ambao huyu mwamba yuko nao. Nimeona dada wawili pale warembo wanapika, na nasema warembo wengi ndio wanaokuja hapa. Sijajua kwa nini. Hebu tuende tutazame, afu tuone inakaa vipi. Hii ni Mawanja Online. Mambo vipi?
Poa.
Za kwako?
Nzuri nzima.
Mimi niko poa, off kwako.
Salama.
Hongereni bwana kwa kazi nzuri.
Asante, namshukuru Mungu.
Mtazamaji angependa kufahamu pengine jina lako unaitwa nani hasa?
Mimi naitwa Alfrida Mkwela.
Alfrida Nkwera.
Mkwela. Mkwela, ya.
Sawa. Alfrida, sasa hivi toka umeanza kazi zako za ushefu una muda gani kwa shana hapa?
Nina miaka 4.
Miaka 4.
Ya.
Ulifanya maeneo gani na maeneo gani?
Nimefanya Kijiji Beach hoteli Kigamboni. Nimefanya Buza mwisho wa lami pale.
Lakini katika maisha yako hujawahi kufanya biashara kama hii, aina ya biashara kama hii hapa?
Hapana, sijawahi.
Vipi, unaona tofauti gani kati ya ulipokuwa unafanya mwanzo huko Kijiji Beach na maeneo mengine na hapa ulipokuwepo kwa aina ya biashara hii ambayo unaifanya sasa hivi ukiwa kama chef?
Utofauti haupo, labda tu tofauti kwamba sasa nafanya, mwanzo ilikuwa ni hoteli ambayo kama niseme nyumba imejengwa ni hoteli. Sasa hapa niko ndani ya gari. Kwa hiyo utofauti haupo na menu ni zile zile.
Mambo ni yale yale, menu ni ile ile.
Ile ile.
Bosi ndio tofauti. Na kiwanja ni tofauti.
Ndio.
Hebu niambie, pengine kwa haraka haraka unaweza ukaniambia. Nimesikia wateja wengi wanakuja hapa wanaonekana kama ni wanawake. Wewe kwa mtazamo wako ukiwa kama mpishi, unaona ni kwa nini iko hivyo hapa kwenu?
Inaweza ikawa wateja wengi ni wanawake, pengine inawezekana kutokana na labda maeneo au mazingira, au vitu vilivyopo labda, na unakuta watu wengi sana unakuta anamtuma mwanamke, nenda kanunue kitu fulani, kanunue kitu fulani. Mwanamke si unajua anaangalia familia, anajua familia inakula nini, nikapata vitafunwa wapi, unaona eh? Kwa hiyo unakuta ndio maana sehemu nyingi za biashara, na sio hapa tu, wanawake ndio wengi zaidi.
Lakini sana sana wanakuwa wengi sana, sababu nyingine ni nini? Wanakuwa wengi sana mara nyingi, kwa nini inakuwa hivyo?
Hiyo siri nyingine sasa sijaijua bado.
Wewe si mzoefu kwenye haya mambo.
Ni sawa, lakini vitu vingine ni hulka ya watu wenyewe. Yaani ni mtu mwenyewe tu.
Okay. Sawa, labda pengine tungezungumza sasa mimi na wewe na mtazamaji wetu, siri yetu. Pengine bosi ni bosi wako wa sasa hivi ni bosi wa aina gani? Hebu tuambie, tuibie siri kidogo tujue.
Ni bosi mzuri.
We.
Bosi mzuri.
Sio kwamba unampa shavu kwenye kamera hapa.
Hapana, yuko vizuri kwa kweli. Tuna share vizuri. Anakubali kuambiwa na yani kumpa ushauri anakubali. Kwa hiyo sio kama bosi mwingine ni ile mimi mimi, lakini hapana. Tuko tunaishi naye kama ndugu.
Okay. Sawa sawa. Una lipi la kuambia pengine mtu ambaye hajafahamu sehemu hii Hakuna Matata maeneo ya Mbezi Beach kwa Zena hapo? Una lipi la kuambia kuhusiana na hii biashara mpya kabisa ambayo imeingia Tanzania? Inawezekana pengine maeneo mengine yapo lakini pengine haijasambaa kwa kasi hivyo.
Mimi cha kusema nawakaribisha. Karibu, hapa kunapatikana vitu vingi. Bites zipo, vyakula vipo. Nawakaribisha, karibu. Na vitu vingine vinatengenezwa kwa oda, utakavyosema tunakutengenezea. Kwa hiyo hakuna shida, ninawakaribisha wateja wote, ninawapenda.
Pengine wewe ni mpishi, mteja aje, atakutana tofauti ipi ya sambusa ya nyama atakula hapa na sambusa ya nyama atakula sehemu nyingine, ama wale atakao hapa na wale atakao kula sehemu nyingine? Tofauti ipi ambayo atakutana nayo akija hapa Hakuna Matata?
Tofauti ipo. Cha kwanza nikiachana hata kwenye habari ya upishi, pia tofauti inaweza ikawepo vile utakavyo mhendo mteja, ile kauli yako, unaona? Yaani muda mwingine vile unavyomuhendo mteja kwa kauli yako, na yani chakula hata kama unajua kingekuwa kina space nyingi za kutosha au zingine zimefeli, yani zimemisi, hujaweka, ile kauli yako utakavyomuhendo mteja, unajua ataona kile chakula ni kizuri eh?
Yeah.
Yaani atakiona kile chakula kimepikwa sontojo la maana, lakini kumbe ile kauli yako tu ulivyomkarimu mteja ukasema naye, kwa hiyo akaona kile chakula kiko.
Ndio. Basi sawa bwana mtazamaji, unasema mteja ni mfalme. Sasa hapa unaambiwa ni zaidi ya mfalme kwa mujibu wa dada kwamba unakuwa handled, mteja unakuwa handled, unadekezwa, unapetiwa petiwa, unapewa maneno mazuri na matamu wakati wewe ni mteja ni mfalme. Bwana, ni Hakuna Matata pande za Mbezi Beach kwa Zena, ndio sehemu ambapo ilipo biashara hii hapa ambayo mwenyewe anaita biashara ya kwenye gari, lakini pia ni biashara ambayo anaifanya kwa tofauti sana, tofauti na watu wengine kama ambavyo umeona. Ni mtu pekee ambaye amejaribu kubuni, kijana pekee ambaye amejaribu kubuni biashara hii ambayo anaweza akafanya akiwa kwenye gari, na sometimes akiona kama haelewi anaweza akahama na gari yake akatafuta sehemu nyingine akapaki na akafanya biashara kama kawaida na mambo yakaenda. Bwana, hii ni Mawanja Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare Mawanja Online. Mimi ni Godwin Mawanja. Bye bye for now.